Daima mwinue Yesu. Daima mwinue Bwana. Chezee Mungu wa mwanzilishi.
Hallelujah.
Chezee Mungu wa mtumishi.
Amen.
Pigie shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana
Daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu
Sifu Bwana, mwinue Mungu wa mwanzilishi. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana
Sifu Mungu daima, moyo wangu
daima,
daima, msifu Bwana
daima,
daima, msifu Bwana
daima,
daima, mwinue Bwana
daima,
daima, msifu Bwana
daima,
daima, wewe Bwana
daima.
Piga shangwe na vigelegele, mtukuze Mungu huyu wa mwanzilishi, mwinue kwa ajili ametenda mengi katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya! Sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, inua Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, inua Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Sifu Bwana. Ah, sifu Bwana. Ah, sifu Bwana. Ah, inua Bwana. Ah, inua Bwana. Ah, inua Bwana. Nasema inua Bwana. Achezea Bwana. Achezea Bwana. Achezea Bwana. Achezea Bwana. Achezea Bwana. Achezea Bwana. Kula mziki wa Yesu.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Rukia Yesu, ruka.
Ruka.
Rukia Yesu, ruka.
Ruka.
Rukia Yesu, ruka.
Ruka.
Chezea Yesu, cheza.
Cheza.
Chezea Yesu, cheza.
Cheza.
Chezea Yesu, cheza.
Cheza.
Chezea Daima sifu Bwana. Daima sifu Bwana. Daima inua Bwana. Daima inua Bwana. Daima tukuza Bwana. Daima tukuza Bwana. Chezee Mungu wa mwanzilishi. Mnukie kidogo kwa ajili ya utukufu wake. Chezee Mungu wa mama mwanzilishi, ukitafakari yale matendo ambayo amekutendea katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana daima.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day of intercession.
Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha kuiona siku ya Alhamisi tukiwa wazima na amani.
God of the founder mother has enabled us to see this Thursday while all right with peace.
Kilichosalia ni kusikiliza neno ambalo limetayarishwa na Mungu, limetiwa ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmael Mwazombo Rimba, aweze kunena na sisi, atuongoze juu ya maombi ya jioni ya leo.
What is remaining is to listen. The word prepared by God. It has been put in the servant of God, Ishmael Mazombo Rimba, to be able to minister to us and guide us upon the prayers of this evening.
Kabla hatujaomba, tunaongozwa, tunafundishwa, tunaonywa.
Before we pray, we are guided, we are taught, we are warned.
Tukienda magotini, tunaenda kwa lile aliyosema leo tuombe neno hili.
When we go on knees, we go on whatever he has said, that you go and pray for that matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda magotini kwa hilo, na kama una neno lako unaliweka hapo ndani.
We go on knees for that. And if you have your own too, you include in the prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pengine umesahau kuandika barua na lilikuwa ni la muhimu, liweke hapo ndani magotini.
Maybe you've forgotten to write the prayer request, and it was very important. Including the prayer.
Mungu anasikia maombi ya wenye haki.
God hears the prayers of the saints.
Mwenye haki manake ni mtu anayefanya neno lihusulo mtu mwingine,
The righteous meaning, one who does something concerning somebody else is so diligent, but for the sake of somebody else, not for his own self.
anafanya bidii lakini kwa ajili ya mtu mwingine, si kwa ajili yake yeye. Huyo anahesabiwa mwenye haki.
This one is counted to be righteous.
Mungu anasema husikia maombi yake sana.
God says he hears his prayers easily.
Kwa hivyo kabla hatujaenda kwa maombi, kwanza tunasikiza ibada.
So before we go for prayers, first of all, we listen to sermon.
Mungu ametayarisha neno ndani ya mtumishi wake la kutufaa, atufundishe, atuhubirie, atuongoze.
God has prepared a word in his servant to benefit us, to teach us, and preach to us, and guide us in.
Tukienda magotini, tunaenda kwa neno lililo na lengo kamili.
When we go knees, we go with a target.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
So without wasting his time, welcome the servant of God and talk to us.
Haya ni masaa yako, unene nasi kwa uhuru wako wote.
These are your hours. You talk to us with all the freedom.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Welcome so much, the servant of God. Welcome so much.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru tena Mungu wetu
We thank our God again,
wa mwanzilishi kwa kutuleta tena jioni ya leo
of the founder, for bringing us together this evening.
baada ya kutulinda mchana kutwa,
After securing us the whole day,
kutulaza salama,
made us sleep well,
mpaka ametupa tena kuiona jioni ya leo.
till he has given us again to see this evening.
Yeye Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is so faithful.
Alisema msiache kukusanyika pamoja,
He said, don't forsake assembling together.
na yeye ni mwaminifu, anafanya bidii kila wakati,
And is so faithful, diligent every time,
anakulinda na kutia nguvu kuja pamoja,
securing you and bringing you together.
kwa sababu
Because
ahadi zake zitimie maishani mwetu.
his promises to come and pass in our lives.
Maana ahadi yake ni tufikie mema,
Because his promise for us to attain good things
tuwe na tumaini siku za mwisho.
and have an expected end.
Shetani anaweza kukwambia wewe utakufa bila kuwa na kile na kile na kile,
The devil can tell you you'll die without this and this.
lakini
But
Anakwambia hivyo, lakini uwezo yeye hana.
He's telling you that way, but the power, he doesn't have it.
Uwezo una Mungu.
The power is with God.
Lengo anakutisha hivyo ili umtende Mungu dhambi, uamini sauti zake hizo, uhesabiwe dhambi ya kutokuamini Mungu.
The idea is threatening you that way, that you commit sin to God and believe in the voices of the devil and be counted as sinner of disbelief.
Maana dhambi kubwa ya Mkristo,
Because the greatest sin of a Christian,
hata uone hafikii mema,
till you see him not attaining good things, is not believing.
ni kutokuamini. Maana Biblia inasema ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the Bible says signs follow those who believe.
Waaminio kwamba Yesu Kristo
Those who believe that Jesus Christ
alichukua dhambi zetu pale msalabani.
took our sins on the cross.
Dhambi zangu alizichukua pale msalabani.
He took my sins on the cross.
Pepo anakuambia wewe una laana kubwa,
The devil is telling you you have a great curse with you.
utapataje mema?
How will you get good things?
Lakini ujaliwe kuwa na hakika moyoni, kilichomleta Yesu duniani ni kuniokoa na dhambi zangu.
But be enabled to be sure in your heart. What brought Jesus on earth is to save me from my sins.
Zile wewe shetani wasema zitanizuia nisione Mungu.
That you devil say they'll hinder me not to see good things.
Na una hakika hiyo kwa neno gani?
And which doctrine, which word do you have from the Bible of God?
Kwa Biblia la Mungu. Akuone una hakika hiyo, tena
To see you, you are sure, again,
una neno unasimama kwalo la Mungu.
you have the scripture with you of God.
Amen.
Amen.
Ndio unampinga kweli.
Fine. You're opposing him truly.
Wewe shetani unaniambia mimi na laana, sitaingia katika mema.
The devil is telling me I have a curse with me. I never get to good things.
Na Yesu alikuja chini ya jua aniokoe mimi na dhambi zangu.
And Jesus came under the sun to save me from my sins.
Na hatia ya dhambi zilizonishitaki mbele ya Mungu, Bwana Yesu alidhihirishwa akazifuta
And the handwriting of ordinances of sin that you're accusing me of before God, the Lord Jesus arrested them
na kuzigongomea msalabani hukumu hii.
and nailed on the cross my condemnations.
Oh, unampinga kweli, lakini kwa kutazama neno alilonena Mungu una hakika na hilo neno lake.
Okay? You're opposing him truly, but by the word that God spoke, you are sure with his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Atatoroka shetani.
The devil will run away.
Lakini wampinga huku huna neno ambalo umesimama kwalo la Mungu.
But you're opposing him without a word you are guiding yourself with of God.
Pepo akuone unaelewa haki yako hapa kwa neno la Mungu ni ipi.
The devil to see you understanding, you are right in the word of God. What is it?
Wampinga kweli kwa neno gani la Mungu?
You're opposing him through which word of God?
Alisema yeye alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
He said he was striped, and through his stripe that I may be healed.
Shetani akuone unampinga kweli,
The devil to see opposing him truly,
toka kwa jina la Yesu, maana Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwake mimi nipone.
get out in the name of Jesus, because Jesus was whipped, and through his stripe that I may be healed.
Hatia ya dhambi aliifuta na kuigongomea msalabani, ile unayonishtaki nayo mbele za Mungu.
The handwriting of ordinances, he erased and nailed on the cross that you're accusing me of before God.
Akuone una hakika hiyo, akuone unaamini hivyo na unakiri hivyo, ukiwa na hakika kwa neno lake Mungu alilonena katika neno lake Biblia, shetani atatoroka kwa jina la Yesu, atatoroka.
To see you with a certainty, to see you believing that way, and you're confessing that way with a certainty, but the word God spoke in the Bible, the devil will run away. He'll run away.
Maana kinasema mpingeni shetani naye atatoroka.
Because it says, oppose the devil, and he shall run away.
Sasa wampinga kwa neno gani?
So you're opposing him through which word?
Si kwa haki zako, kwa yeye aliyeacha enzi kuja chini ya jua.
Not through your rights. By him who forsook the throne and came under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Atatoroka,
He'll run away.
hatakaa pale.
He'll never abide there.
Akiona una hakika hiyo na umesimama hapo kwa la Mungu hapo, unamkiri umesimama hapo, anatoroka.
When he sees you with a certainty, and you are steadfast there, in the word of God, you're confessing standing there, he'll run away.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatoroka, akae hapo.
He'll run away, he'll not abide there.
Ndio kuwa na hakika, uamini na kuamini.
That's why be very sure. You believe, and believing,
Imani ni kuwa na hakika, mambo hayako na hakika nayo,
faith is an evidence. Things not seen, but you're sure with them.
maana la Mungu lasema hivi.
Because the word of God says that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema amwendeaye Mungu lazima awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
That's why it says, him who goes to God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Ukisoma Waebrania 11:6,
When you read Hebrews 11:6,
kwa imani Amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
by faith, Him who goes to God must believe that he is,
Na imani ni kuwa na hakika na mambo hayako,
and faith is an evidence of things not seen.
lakini unaamini Bwana Yesu alikuja chini ya jua aniokoe mimi na dhambi zangu, na ndivyo asemavyo katika neno lake.
But to believe the Lord Jesus came under the sun to save me from my sins. And that's how he says in his word.
Mariamu akaambiwa na Mungu, utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Mary was told by God, you'll give birth to a child and you'll call him Jesus, because he's the one who will save his people from their sins.
Watu wake ni akina nani?
Who are his people?
Ni wale wamwaminio Yesu Kristo kwamba ni Bwana.
Those who believe in him. That Jesus is the Lord.
Haleluya! Hao ndio watu wake wale.
Hallelujah. Those are his people.
Akuone shetani unaamini hilo, atatoroka.
The devil to see you believing that way, he'll run away.
Una hakika hiyo na unakiri hivyo, shida iko, lakini umesimama hapo.
You are sure that way, and you are confessing that way. The problem is there, but you are steadfast.
Yesu alikuja aniokoe na dhambi zangu.
Jesus came to save me from my sins.
Bwana Yesu alikuja na aniokoe na dhambi zangu, na hatia ya dhambi unayonishtaki nayo shetani mbele za Mungu, yeye aliifuta kwa neno lake.
The Lord just came to save me from my sins. The handwriting of ordinances that you are accusing me before God, he erased by his word.
Tusomee hapo kwanza
Read for us.
Waebrania hiyo 6:11 11:6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Without faith you can't please God.
Lakini mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But him who goes to God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwapa thawabu wale wamtafutao.
He rewards those who seek him.
Na ukisoma hapo mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
And verse 1 he says, faith is a substance of things not seen, things hoped for, and evidence of things not seen.
Yaliyo pale ni manyonge, ulio pale ni udhaifu, yaliyo pale ni mateso, lakini unaamini Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
What is this? Weaknesses. What is this? Weaknesses. What is this? Persecutions. But to believe Jesus was striped, and through his stripes that I may be healed.
Alichukua udhaifu wangu na kujituka huzuni zangu na kuchukua masikitiko yangu na magonjwa yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nilipona.
He took my dismay, and he took my sorrows. He took all my sadnesses and all my diseases. Through his stripes, I was healed.
Akuone shetani umesimama hapo na unamkiri hivyo, Bwana Yesu naye aone unamkiri hivyo.
The devil to see you steadfast there, and you are confessing that way. The Lord Jesus to see you confessing that way.
Shida iko pale, lakini huoni hiyo shida, unamkiri Yesu kwamba ni Bwana, atatoroka kwa jina la Yesu, utapona.
The problem is there, but you don't see the problem. You are confessing just the Lord. He'll run away in the name of Jesus. You'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani si kwamba umepata, nashukuru Mungu, hata mimi nami mguu wangu huu, kweli Mungu ni mwema.
Faith, not at the time you've received that and you thank God. I too, my leg here. Oh, truly God is good.
Hiyo si imani.
That's not faith.
Kwa sababu umepata ndio unashukuru, kwa sababu vimeondoka ndio unasema kweli Mungu yuko.
Because you've received that when you are grateful. Because they've gone away, you say God is present.
Oh, hukujua yuko ni kwa vile umeona.
You never knew he's there. That's why you...
Heri waaminio kabla hawajaona.
Blessed are those who believe before they see.
Haleluya.
Hallelujah.
Wenye hakika na kitu hakijafanyika,
Those who are sure before something is happening.
lakini wanaamini Bwana Yesu alichukua hati ya hatia ya dhambi.
But believe the Lord Jesus took the handwriting of ordinances.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao ndio wanaopendeza Mungu.
Those are the ones who please God.
Tusomee tena hapo, alafu uende hapo juu mstari wa kwanza.
Read for us again the same.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Alafu hapo
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akuone una hakika.
God to see you being sure.
Shetani naye akuone una hakika na Mungu na Yesu mwanawe.
The devil to see you sure with God and Jesus his son.
Si kwa sababu shida imeondoka, kwa sababu mema yako pale, hayako, yaliyo pale ni manyonge, lakini akuone unafurahi, huyaoni hayo.
Not because the problem has gone away. Not because good things are there. They are not there. What is this? Weaknesses. But to see you glad, you don't see them.
Unashukuru, asante Bwana kwa kuchukua manyonge yangu, kwa kuchukua udhaifu wangu, kwa kuifuta hati ya dhambi iliyoandikwa kunishtaki mbele za Mungu.
You are grateful. Thank you, Lord, for taking my infirmities, for taking my weaknesses, for erasing the handwriting of ordinance that was accusing me.
Asante Bwana kwa kuifuta na kuigongomea msalabani.
Thank you, Lord, for erasing it and nailing on the cross.
Akuone unamshukuru, unamsifu,
To see you thanking him, you are praising him.
Mungu atakushangaa sana.
God will be surprised with you.
Unaniamini mimi na neno langu na mwanangu Yesu.
You believe in me now, and my word, and my son Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kumbe kweli Mungu wa mwanzilishi ni mzuri.
But truly, God of the founder is so good because you've seen something.
Oh, maana umeona kitu. Hiyo si imani.
That's not faith.
Imani ni kuwa na hakika, havijaja una hakika navyo, hata unamshukuru navyo kwanza.
Faith is a substance. They have not come, but you are sure with them. You thank him before.
Unashukuru kupata, unashukuru kuokolewa.
You are grateful for receiving. You are grateful to be saved.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Na unachangamka hivyo kwa nini?
And you are cheerful because
Maana una hakika na neno lake linavyosema.
you are sure with his word as it says.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yesu mwenyewe akamshinda shetani
That's why Jesus himself overcame the devil by the word of God.
kwa neno la Mungu. Geuza mawe yawe mkate.
Change these stones to bread.
Mbona wewe mwana wa Mungu tena ukae na njaa?
You are the Son of God, you are going without food. Why?
Akamwambia imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Kristo, kwa neno la Mungu.
He told him it's written. A human being will not live by bread, but by the word of Christ, by the word of God.
Amen.
Amen.
Wewe unamshinda shetani kwa neno gani?
Which word did you use to over?
Wampinga kwa neno gani la Mungu hapa
Which word of God do you oppose the devil with?
ulilolisoma na ukawa na hakika nalo?
That you've read and you are sure with.
Sasa wampinga shetani, umeshinda kwa jina la Yesu, na nitapata wokovu huu na shida hii itaniondokea kwa sababu Mungu alisema kwa neno lake.
Now, you're opposing the devil, you are defeating the name of Jesus, and I'll get this salvation, and this problem will go away because God said in his word
Akuone una hakika hii.
to see with that certainty.
Amen.
Amen.
Utapata kesho.
You'll receive tomorrow.
Lakini wasema nitapata, maana pastor alisema nitapata.
But you say, I'll receive because the preacher said I'll receive.
Oh, pastor alisema.
Okay, the preacher said.
Alikwambia lipi la Mungu?
Which word of God did he tell you?
Simama kwa hilo la Mungu.
Stand in that word of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema
That's why Paul said
katika Wakorintho wa pili
in 2 Corinthians
mlango wa 4:5, anasema sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo ya kuwa ni Bwana, na sisi tu mashahidi na watumishi wake.
verse 4-5, he says, as we don't preach about ourselves, but Christ is the Lord, and we bear witness.
Maana nuru imeng'aa ndani mwetu,
Because the light has shined in us.
ndio hiyo tunayohubiri na kuishuhudia.
That is what we preach and testify.
Watu wawe na imani kwa Yesu Kristo.
People to have faith in Jesus Christ.
Unaweza kuwa mhubiri, unawaaminisha watu wewe,
You can't be a preacher making people to believe in you.
wakuamini wewe, si Yesu Kristo.
They believe in you, not Jesus Christ.
Ukiondoka umeenda kwenu, basi wamejaa wasiwasi, sijui ugonjwa wangu ule ukarudi, nani ataniombea?
When you leave going to a place, that is it. They're worried. I don't know, should my disease come back? Who will pray for me?
Maana hana imani kwa Yesu Kristo kwamba ni Bwana.
Because they don't have faith in Jesus Christ.
Ulimwaminisha wewe, umejiaminisha wewe kwake.
You made them believe in you.
Mimi nikiombea mtu lazima apone, na mimi nikiongoza mtu lazima apate.
Once I pray for one, will be healed. And should I guide one, he'll receive truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaminishe mtu Bwana Yesu, mwaminishe mtu la Mungu.
Make one believe in the Lord Jesus. Make one believe in the word of God.
Unaweza kuwa na injili ya watu wa kuamini wewe, basi wataokoka kweli, maana wewe uko nao.
You can have the gospel for people to believe in you. Now they'll truly be saved because you are together with them.
Lakini ukiondoka, kwa sababu hukuwaaminisha Yesu, wamejaa wasiwasi.
But should you leave because you never made them believe in Jesus, they are worried.
Na pasta wetu anaaga, anaenda kwao, huku nyuma asima ile wanaita asima yangu ikarudi, nitamwendea nani?
Our preacher is beating fellow going to a place behind here. They go, should my asthma come back? Whom will I go to?
Maana hukumwaminisha Yesu
Because you never made them believe in Jesus, who is able to confess, who took his iniquities.
awezaye kumkiri aliyechukua uovu wake, wanajaa wasiwasi huko nyuma.
They'll be worried.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu kwamba ni Bwana, na sisi tu watumishi wake.
That's why he says, as we don't preach about ourselves, but Christ is the Lord. We are his servants.
Haleluya.
Hallelujah.
Aminisha watu Yesu mwana wa Mungu.
Make people believe in Jesus.
Hata wako shambani watampinga shetani kwa neno la Mungu.
They're in the farm, but oppose the devil by the word of God.
Hata wako njiani, tatizo limekuja, watampinga shetani.
They're on the way, trouble coming, they'll oppose the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wameamini Yesu na neno lake.
Because they believed in Jesus and his word, God.
Ndio utakuta waongofu ameamuka tu, mwana ana mwili moto kidogo, hata kukemea shetani hawezi.
That's why you see some people, he has woken up, the child is in fever.
Pasta yuko wapi?
He's not able to rebuke the devil. Where's the preacher?
Maana waliaminishwa pasta, si Yesu.
Because they were meant to believe in the preacher, not Jesus.
Amen.
Amen.
Aminisheni watu kumwamini Bwana Yesu.
Make people believe in the Lord Jesus.
Yeye ndiye alichukua dhambi zetu na yeye ndiye alipigwa, na kwa mapigo yake tukapona.
He's the one who took our sins. And he's the one who was whipped. And through his stripes you are healed.
Sisi ni mashahidi tu, sisi ni barua tu.
We bear witness. We are just letters.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Wakorintho 4 wa pili 4:5.
Read for us. 2 Corinthians 4:5.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Basi.
For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Hubirini Kristo, sijihubiri wenyewe.
Preach Christ. Don't preach about ourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
That's why Paul says, we don't preach about ourselves, but Christ Jesus, that is the Lord, and we are your servants for the sake of Jesus.
Watu wamwamini Yesu.
People to believe in Jesus.
Hata mhubiri kwa karibu anampinga shetani kwa neno la Mungu walilosikia kutoka kwa mhubiri.
When the preacher is far, they oppose the devil by the word of God that they heard from the preacher.
Wana imani kwa Mungu, si kwa wewe pastor.
They believe in God, not in your preacher.
Kesho utakuwa uko karibu, watampinga shetani, maana umewaaminisha Yesu Kristo.
Tomorrow you won't be around. They'll oppose the devil because you've made them believe in Jesus Christ.
Wanamkiri yeye kwamba ni Bwana, hayuko kaburini tena, yuko hai.
They've confessed he's the Lord. He's no longer in the tomb, he's alive.
Dhambi zangu alizifuta na kuzigongomea msalabani.
He erased all the sin and nailed on the cross. He was whipped.
Alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
Through his stripes that I may be healed.
Wamwamini yeye, hata wako shambani, hata wako shuleni, hata wako barabarani wanaenda safari, dhiki itakuja, watampinga shetani.
Then believe in him. Be they in the farms, maybe they're in schools, maybe they're on the way traveling. Trouble will come. They'll oppose the devil.
Amen.
Amen.
Hawataanza kutafuta sasa, hapa nilipomhubiri hayuko.
They won't be looking for the preacher. Where is he?
Wana la Mungu moyoni la kumpinga nalo shetani.
They have the word of God in their hearts to oppose the devil.
Watapona wakiwa shambani, wakiwa njiani, wakiwa nyumbani mwao.
They'll be healed in the villages, on the way, in their homes.
Haleluya! Maana wameaminishwa Yesu na wanamkiri yeye.
Hallelujah. Because they've been made to believe in Jesus and they confess him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema sisi hatujihubiri wenyewe.
That's why Paul says, we don't preach about ourselves.
Weza kuwa anahubiri kweli, lakini watu wakutambue wewe, wakuone wewe si kama wengine.
You may be preaching very well, but people to recognize you, to see you are very unique.
Eh? Mimi nikiombea mtu hata kama hana mimba atapata.
Okay? Once I pray for one, even if she doesn't conceive, she'll conceive.
Na mimi nikiombea mtu hata kama hana kazi atapata.
When I pray for one, even if he doesn't have the job, he'll get.
Na mimi nikiombea mtu hata kama hana amani atapata amani.
Once I pray for one, even if he doesn't have peace, he'll get peace.
Wewe,
You.
amen, atakuwa na amani enzi ile uko naye karibu.
Amen. He'll be having peace at a time you're around.
Lakini ukifunganya mizigo yako, bagi zako, umeenda, amejaa wasiwasi.
But should you pack and go? He's worried.
Sasa vita vikija nitamwendea nani?
Now, should the battle come, to whom will I go?
Maana yule wa kuniombea hayuko.
Because I want to pray for me is not there.
Hajui kumpinga shetani, hana la Yesu la kumpinga nalo.
He doesn't know to oppose the devil. He doesn't have the word of Jesus to oppose him.
Aliyekuja kutupa amani ni Bwana Yesu.
The one who came to give us peace is the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Minisheni watu Yesu Kristo Bwana.
Make people believe in Jesus Christ.
Siku moja tulikuwa geti ile mbele pale.
One day we were here at this gate.
Missionary yuko hapa na mimi nikawa sijui napita, sijui nafanya nini.
Missionary was there. He was passing by.
Yeye alikuwa ameniita ehe.
He had called me.
Nilikuwa nawaza kukaa kama Paulo nisikae bila.
I was thinking like living like Paul.
Sasa wakati ndio nimeenda hajaanza kuniongelesha, akawa anaongea na wahubiri pale.
At a time before he talked to me, he was talking to other preachers next to him.
Nasema, wandugu, hubirini Yesu, msijihubiri wenyewe.
He says, brethren, preach Christ. Don't preach about ourselves.
Aminisheni watu Yesu mwana wa Mungu.
Make people believe in Jesus Christ, the Son of God.
Watu msiamini, msifanye watu waamini ninyi, waamini.
Don't make people believe in you.
Amen.
Amen.
Nikalishika ile, tulikuwa gate A miaka hiyo.
He held me. We are there at the gate A.
Nilikuwa nimetoka dukani, kulikuwa na hii gate, ilikuwa ndio njia ya kupita hii.
I was coming from the shop. We used to operate using this gate here.
Nilipoingia hapa kwa geti, akaniona naye yuko pale, Rimba njoo.
When I came inside, he saw me, Rimba, come.
Ameniongoza kuoa.
He has guided me to marry.
Ananiambia ukibarikiwa 100 lete 50.
He's telling me, when you're blessed with 100, give me 50 shillings.
Ukibarikiwa 200 lete 100.
When you're blessed with 200, give me 100.
Nimepeleka, nimeacha.
I've stopped taking to him.
Hili langu la kukaa kama Paulo sijamwambia.
I've not told him like I want to live like Paul.
Roho akamuongoza, akaniita na jana geti hii akaniona, akamwambia Rimba njoo.
The Spirit guided him. He called me. Okay, come.
Alikuwa yuko pale pale.
He was standing there.
Sasa nilipokuwa nimeenda pale, kabla hajaniambia lile alikuwa ameniitia, nikamsikia akiongea hivyo kwa mhubirini Kristo, usijihubiri wenyewe.
When I was going to him, before he told me whatever he called me for, I heard him talking. Preach Christ. Don't preach about ourselves.
Watu wawe na imani kwa Yesu.
People to have faith in Jesus.
Hata hamuko watapona.
Even if you're not there, they'll be healed.
Wataomba, Mungu atawasikia.
They'll pray and God will hear them.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ndo akanigeukia mimi.
Then he came to me back.
Wewe nilikuongoza ulete kidogo kidogo ili upate mahari.
I guided you to bring some little account to get the dowry.
Miaka hiyo vijana ilikuwa ni mahari wanaleta kwa missionary hapa, wawekewe kwa ofisi 100, 500, 200.
Those years, the youth used to bring them dowry here. The dowry is kept in the office. Bit 100, 200, 500 shillings.
Akiona zimefika za kuwapa wazee waende waulize,
When it's enough to go and ask,
anamwambia kijana, tafuta msichana uchumbie.
he'll tell the young boy, look for the girl.
Mimi nimepeleka sijui zilikuwa zimefika 700, nimekwama hapo hapo.
I've taken, I don't know, 500, 700 shillings, then I stopped.
Nakula maamuri tu, nasema mimi mambo ya kuoa, nioe mtu aje aniregeshe nyuma kwa kuokoka au kwa kuhubiri.
Just eating dumplings and I married, then one backslides me from preaching.
Na mimi hata nimekwaza wazazi na wajomba,
And I've offended my parents and my uncles.
maana nimepita mitihani, nimekataa kazi nihubiri Injili.
I've passed the exam that I've those.
Leo nilete mke aniregeshe nyuma kwa Injili, na mimi nimekubali kulala hata chini bila godoro, kulala hata kwa matope, bora Injili iende mbele.
Today I bring a wife to backslide me in the gospel. And I've agreed to sleep down without a mattress and even sleep in the muddy house, so long as the gospel moves forward.
Basi mtu aje kwangu hapa, nimemuoa, nimeambiwa aenda Meru, huko analia machozi, hii umeniacha peke yangu na hakuna kimbo.
So want to come to my place here. I've married her. I've been told go to Meru. She's crying behind here. And there's no cooking oil.
Nikasema nitakaa kama Paulo
I said I live like Paul.
na injili itaenda mbele.
And the gospel will move forward.
Amen.
Amen.
Hayo ni yangu, lakini simwambii mwalimu wangu.
That is my own, but I don't share to him.
Akaniita pale,
He called me.
alipoongea na wahubiri akanirudia mimi,
After talking to the preacher, he turned to me.
akaniambia,
He told me,
wewe nilikwambia ulete sumuni sumuni nikuwekee,
I told you to be bringing cents I kept for you.
na leo umeacha.
And today you've stopped.
Wewe usikii tamaa?
Don't you feel the lust?
Kaangalia chini.
I faced down.
Nikisema nasikia, nitakuwa nimeanguka mtihani.
If I say I'm feeling, I've failed the exam.
Na nikisema sisikii navyo, nimeanguka mtihani.
When I say I don't feel, I've failed the exam.
Maana kuna tamaa za laana, tamaa za uko hai.
Because there's this lust of a curse and the normal lust.
Ukizipinga zinatoroka.
When you oppose them, they'll run away.
Maana uko hai, unakula maharagwe ya moto
Because you're alive, you are eating warm beans
na supu za moto.
and also hot soup.
Sasa mwili uko hai.
Now the body is alive.
Amen.
Amen.
Na kuna zile za laana zile, hata ukaziambia kwa jina la Yesu, na pepo anakuambia niende wapi?
And that those lusts of a curse. Even if you tell them in the name of Jesus, the devil will tell you, where should I go?
Nawe uliangalia mama mdogo ukasema ni mrembo.
And you coveted your aunt.
Tamaa kama hiyo inayokuja, maana ulitazama mtu wa jamii ya karibu na ukamtamani uzuri wake.
Such a lust comes because you look at your relative and coveted her beauty.
Hiyo ni tamaa ya laana, hata ukafukuza shetani haendi mpaka utakapokaa chini utengeneze hili neno.
That is the lust of a curse. Until you sit down and amend this matter.
Kwa watu wa Mungu watakuombea.
To the men of God, they'll pray for you.
Nikanyamaza, sikujibu,
I kept quiet. I never responded.
sikumwambia mimi nakukaa kama Paulo,
I never told him I want to live like Paul.
na sikujibu kwamba nasikia tamaa au sisikii.
And I never responded whichever feeling I have.
Lakini yeye akamaliza kusema haya, Paulo alisema ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
But after saying, now he said, Paul said, it's better marrying than burning in lust.
Kwa hivyo tafuta mchumba, nitapeleka ile sumu nilileta kule.
So go look for fiancé. We'll take the sense you brought.
Oh, nitafute mchumba yeye.
Okay? I looked for the fiancé, okay.
Na alikuwa amenituma maji mazuri huko.
He had sent me to Maji Mazuri.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ndio niende maji mazuri.
It was a Friday. I was to go to Maji Mazuri.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo aminisheni watu wa Mungu Kristo Yesu.
So, make the men of God believe in Christ Jesus.
Wawe na imani kwa Mungu wa mwanzilishi na Yesu mwanawe.
Let them have faith in Jesus and God.
Unaweza kuwa na injili unaposimama, hawa watu unataka hata umeondoka wakutambue wewe, wakutambue wewe, wakutambue wewe, wakutamani wewe urudi pale.
You may be having the gospel whenever you stand. Maybe when you leave, you want people to recognize you, to recognize you, to desire to come back to that place.
Si wamtamani Yesu mwana wa Mungu, wakutamani wewe.
Not to desire Jesus, the Son of God. They desire you.
Amen.
Amen.
Watamani atarudi lini?
When will he come back?
Ndio, hata watamani watarudi lini, maana umewaaminisha Yesu.
Fine, they desire to come back because you made them believe in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umejihubiri wewe na watapata kwa imani yako.
Because you preach about yourselves and they'll receive by your faith.
Amen.
Amen.
Lakini hukumwaminisha Yesu, ukiondoka shida zao huko nyuma zinawarudia tena, maana hawajui kupinga shetani, hawajui kusema shetani umeshindwa.
But you never made them believe in Jesus. When you leave, their problems will come back to them. Because they don't know how to oppose the devil. They don't know opposing the devil.
Hubirini watu Kristo Yesu kwamba ni Bwana, alifufuka, haya hayuko kaburini.
Preach to people that Christ the Lord, He resurrected, is no longer in the tomb.
Na Biblia inasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kwamba alifufuka kutoka kaburini,
And the Bible says, when you confess Jesus to be the Lord, and he is resurrected from the tomb, you shall be saved.
utaokoka. Ukimkiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokolewa.
You confess him with your mouth and believing in your heart that God rose him from death, you shall be saved.
Mumwaminishe Yesu
Make them
aaminike katika mioyo ya watu.
believe in Jesus.
Tusomee tena hapo jamani.
Read for us again the same.
Neno la Mungu ni upanga kote kote.
The word of God is a sword all sides.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Tuliona mwingine kwa mtandao,
We saw one in the internet.
amejiweka kwa mtandao.
He has posted himself.
Anasema wale wasiozaa waje kwangu,
He's saying, those who don't give birth to come to me.
si waje kwa Yesu, kwake yeye.
Not to Jesus, but to him.
Maana mimi nikiombea mtu lazima atazaa.
Because once I pray for one, he'll give birth.
Kwa hivyo njoni kwangu, si kwa Yesu.
So come unto me. Not to Jesus.
Amen.
Amen.
Njoni kwangu.
Come unto me.
Mimi kila nimwomba yeye, hata kama ni miaka 100 hajazaa atazaa.
Whenever I pray for one, even if it's 100 years in age, he'll give birth.
Na Biblia inasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
And the Bible says, come unto me, all of you labor, I'll give you rest.
Ni Yesu ndiye anasema njoni kwangu.
It's Jesus who says, come unto me.
Na aliyesema mimi nitaweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto tena mwenye furaha.
And whoever said, I'll bring to a home a woman who is barren to be a mother to children, and again with joy.
Si watoto tu na wamejaa huzuni na magonjwa, awe mama wa watoto tena mwenye furaha.
Not only children, with sorrows and diseases, to be a mother with children, and again with joy.
Nasema hii chuo inasema hivi mahali pengine katika Biblia, nitaweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto tena mwenye furaha.
That's how the Bible says. In one point in the Bible, I'll bring in a home a barren woman to be a mother of children, and again with joy.
Unamwaminisha mtu la Mungu hilo.
You make one believe in that word of God.
Oh, kumbe Mungu alisema ataweka mwanamke ndani ya nyumba
God said he'll bring a woman in the house
aliyetasa azae tena awe na furaha, ajue ni ahadi ya Mungu.
who is barren to give birth and have joy. Let them know it's a promise of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na umwambie Yesu anasema hivyo, na hata kama kuna laana ambayo pepo anakuhukumu nayo, Yesu alikuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
And you tell him, Jesus says this way, even if there's a curse that the devil is accusing you of, Jesus came under the sun to save the human being from their sins.
Hata kama ulifanya lipi ambalo ni zito, ambalo pepo anakuhukumu nalo,
Whatever you did that is so heavy that the devil is accusing you of,
amini Bwana Yesu alilifuta.
believe the Lord Jesus rest.
Alafu unamsomea maandiko, aamini la Mungu hilo.
Then you read the scripture to him. Let them believe in that word of God.
Haleluya. Awe na haka kwamba unayemwambia ndivyo Mungu anavyosema.
Hallelujah. Be sure that whatever you tell him is what God says.
Sasa aamini la Mungu na Yesu mwanawe, si wewe.
So let him believe in the word of God. And Jesus is son, not you.
Hata wewe uko mbali, atakiri Yesu kwamba ni Bwana,
You are far from them. He'll confess Jesus is the Lord
sawa sawa na neno lake linavyosema, na atapona, atapata, ataona muujiza huko atakakoenda huko.
according to his word. And he'll be healed. He'll receive. He'll see a miracle where he'll be going to.
Maana umemwaminisha Yesu aliye nuru, aliyeng'aa moyoni mwako, si wewe.
Because you made them believe in Jesus, who is the light, who shined in your heart, not you.
Aamini Yesu yule aliyeng'ara ndani mwako.
Let them believe in Jesus that shined in you.
Wewe aling'ara akakung'arisha kwa yapi?
In which area did he make you shine in?
Alikuponya yapi?
In which area?
Alikuokoa kwa yapi?
In which thing did he save you?
Haleluya!
Hallelujah.
Na neno la Mungu lasemaje?
And how does the word of God say?
Watu wa Mungu wawe na imani kwa Mungu na mwanawe Yesu.
People of God, to have faith in God and his son Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wewe wala si mimi
Not you or I.
kabisa.
Indeed.
Tusomee tena hapo bwana.
Read for us again the same.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Utapata mwingine anaona kufa tu bila mema, na anahukumika na dhambi zinamhukumu moyoni.
You'll find one, he's feeling dying without good things, and is condemned by sin. They are condemning in his heart.
Anaambiwa na shetani, wewe uliyafanya yale katika jamii ya ukooni, ulifanya maneno haya, alifanya, ulisikia nani alifanya maneno kama yale?
He's told by the devil, you committed that. In your relatives, you committed this. Whom did you hear doing this?
Wewe hakuna jema litakuja kwako, wewe utakufa bila kitu.
There's nothing good will come to you. You will die without anything.
Haoni kuna msamaha tena, anaona ni kufa tu na mfundo na laana hiyo.
He doesn't feel there's forgiveness anymore. He's feeling dying from that curse.
Lakini unamwaminisha Yesu Kristo aliyewekwa msalabani na akachukua dhambi zetu, aliyetoka kaburini na kuchukua uovu wetu.
But to make him believe in Jesus Christ, who was crucified and he took our sins, who rose from the tomb and took all our iniquities.
Alipozikwa tulizikwa pamoja naye kwa sababu ya dhambi, na alipofufuka maana yake tulifufuka pamoja naye, akachukua hati ya hatia ya dhambi zetu.
When he was buried, we were buried together with him because of sin. And once he resurrected, meaning we resurrected together with him. And he took our writing of ordinances.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka apate imani, kumbe maovu yangu haya Bwana Yesu aliyafuta.
Till he gets faith. So all my evil, the Lord just arrest them.
Kwa hivyo kuna msamaha, apate imani kwamba kuna msamaha, maana yuko aliyepigwa kwa ajili yangu, yuko aliyefufuka kufufuka pamoja nami.
So there's the forgiveness. Let them get faith that there's forgiveness. Because there's one who was whipped for my sake. There's one who resurrected. He resurrected together with me.
Haleluya!
Hallelujah.
Umemwaminisha Yesu apate imani kwamba dhambi zake zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, maana Yesu ndiye alizichukua.
You've made them believe in Jesus. Let them get faith that his sins, though they are red, they'll be white as snow. Because it's Jesus who took them away.
Na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi zote.
And the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus is cleansing all the sins.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukisoma Wakolosai anasema Wakolosai 2:13 anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa
When you read Colossians, that's what it says. Colossians 2:13. He says, now that you are dead because of transgressions and the circumcision of your body, he made you alive together with them
kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki
after forgiving all the transgressions, after erasing all the written handwriting by his condemnation
kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa hiyo hukumu isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia hukumu hizo pale msalabani.
that had created an enmity. He removed that condemnation never to be there again. He nailed on the cross after putting down the throne, making them to be nothing and cheering for them on the cross.
Mtu aamini hivyo kwamba dhambi zake Bwana Yesu alizifuta akazigongomea msalabani, hata kama uliua nini, hata kama ulifanya nini, hata kama ulifanya machafu gani, Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Want to believe that way? That Jesus erased your sins and nailed on the cross. Whoever you kill, whatever you committed, however you are evil, Jesus came for the sinners.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile hofu kwamba hatapata mema imuondokee, maana umemhubiria Yesu Kristo.
The fear that you won't get good things to go away because you preach about Christ to them.
Lakini unaambia mimi kawaida yangu nikiombea mtu lazima aokoke.
But you tell him, usually to me, should I pray to one, he'll be saved.
Sasa umemwaminisha wewe, si Yesu.
So they believe in you, not Jesus.
Akiona gumu alijaokoka, anaona mimi basi nitapotea mimi, maana yule muombaji hayuko tena, haamini kusamehewa tena.
When he sees any difficulty, he feels like perishing because the intercessor is no longer there. He doesn't believe in being forgiven anymore.
Lakini akiamini la Mungu atasimama nalo na kumpinga shetani hata kama yuko wapi.
But should he believe in the word of God, he'll stand with the word and oppose the devil from far.
Utaona anaona muujiza huko aendako.
You'll see him seeing miracles wherever he's going.
Maana
Because the signs
ishara zinafuatana na wale waamini.
follow those who believe.
Kwa hivyo hata ishara zitafuatana naye kokote aendako,
So the signs will follow him wherever he goes,
maana umemwaminisha Yesu mwana.
because he believes in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Wakolosai
Read for us Colossians
2:13, teremke hapo chini mpaka 15.
2:13 downwards.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutoshitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
And you being dead in your sins and the circumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Watu waamini la Mungu hilo kwamba Yesu Kristo maovu yao na makosa yao Yesu aliyafuta.
People to believe in this word of God, that Jesus Christ, their iniquities and their transgressions, Jesus arrests them.
Hukumu za dhambi Bwana Yesu alizifuta na kuzigongomea msalabani.
The condemnation of sin, the Lord Jesus arrest and nail on the cross.
Watu waamini hilo, mtu awe na hakika na hilo.
People to believe that way. Want to be sure with that.
Shetani akaja akamwambia, wewe ulioyafanya wewe hakuna jema litakuja, lakini anafanya reference kwa la Mungu hilo.
However, the devil comes and tells him, whatever you committed, there's nothing good will come to you. But he is referring to the word of God.
Wewe shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
You devil, you are defeated in the name of Jesus.
Maana Mungu katika neno lake Wakolosai 2:13 kuendelea inasema, chuo dhambi zangu alizifuta na kuzishangilia msalabani, kwa kupigwa kwake mimi nilipona, ijapokuwa nyekundu yeye alizifanya kuwa nyeupe, alinifanya kuwa mweupe kwa kunifutia dhambi zangu.
Because God in his word, Colossians 2:13 downwards, the Bible says, he erased my sins and cheered upon them on the cross. Through his stripes, I was healed. Though they are red, he made them to be white. He made me to be very white
Kwa hivyo hata kama ubaya huu haujaondoka, Yesu atauondoa tu, na kwa imani nimepona, kwa imani nimepata, mashamba yale nitapata, hukumu ile itaniondokea, na kwa imani imeniondokea.
through erasing my sins. So even if there's evil with me, Jesus will remove it one day. And by faith I'm healed. By faith I've received. I'll get the funds. That condemnation will go away from me. By faith it has gone away.
Mtu anakiri Yesu popote alipo na kuwa na hakika moyoni mwake, maana alihubiriwa Yesu Kristo mwenyewe.
One is confessing Jesus and being sure in his heart because he has been preached about Christ.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndio utaona watu mhubiri asipokuwa karibu,
As you see people, if the preacher is not around, the problem has come.
shida imekuja sasa, pastor hayuko, tufanyeje?
Now, the preacher is not there. What should we do?
Anatafuta kwa kuenda sasa, maana muombaji hayuko, maana hawana imani iliyonayo iliyo yao kwa Mungu.
He's looking for a place to go because the intercessor is not there. Because they don't have their own faith in God.
Waliishi kwa imani yako
They live by your faith
na kuwashinikiza kwa imani kwa Mungu, kwa kufanya kuwashinikiza wewe,
and you intensifying them.
amen, na wakakuamini wewe kwamba muombaji wa bidii na Mungu anakusikia, lakini wao hawaoni wanasikiwa na Mungu.
Amen. And they believed in you that you are so diligent in prayers and God hears you. But they don't feel they're heard by God.
Hawaoni kwamba wakiwa nyumbani mwao wakiomba wanaweza kusikiwa na Mungu.
They don't feel they can be heard by God in their homes.
Umewaaminisha ni wewe tu ndio unasikiwa na Mungu.
You've made them believe you are the only one heard by God.
Na Biblia inasema ishara zinafuatana yeyote aaminie, yoyote yule, si pasita tu.
And the Bible says, the signs follow anyone who believes. Anyone who believes. Not only the preacher.
Ishara zinafuatana na yeyote aaminie kwamba Yesu ni Bwana, haijalishi ni Myunani au ni Myahudi, Bwana ni mwema kwa wote wamwaminio.
The signs follow anyone who believes that Jesus is the Lord. It doesn't matter Gentile or a Jew. The Lord is awesome to all who believe in him.
Haleluya,
Hallelujah.
amen
Amen.
kabisa.
Indeed.
Utaona una kanisa lenye watu wenye imara, walio imara.
We'll see of a church with people full of faith.
Ndio sisi hapa tukawa imara, tuliaminishwa Yesu na mwanzilishi.
That's why the other day we are firm here because we are made to believe in Jesus by the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini inaweza kuwa ulifika mahali
But you may be go to a point
Ukaacha kuamini.
Then you forsook believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi sasa ikiwa mhubiri ndiye aaminishaye mtu Mungu, basi hatua ya kwanza ni uwe na amani na mhubiri.
So now, if the preacher is the one who makes one believe in God, now the first step is you should have peace with the preacher.
Uwe na imani naye kwamba anenayo ni ya Mungu.
You should believe that whatever is speaking is of God.
Maana imani inakuja kwa kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo.
Because faith comes through hearing. And hearing comes through the word of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Biblia inasema katika Warumi
That's it. The Bible says in Romans 10,
10:13, hasa ukianza 12,
13, from 12.
Warumi 10:12 mpaka 14 hapo.
Romans 10, 12 to 14.
Anasemaje?
What does it say?
Anasema kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana kwa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
It says, because there's no difference between the Jew and the Gentile, because him is the Lord to all, who is rich unto all that call upon him.
Yeye ni Bwana kwa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
He is the Lord unto all and rich unto all who call upon him.
Si kwa pasta amwitaye, si kwa mhubiri amwitaye, ni tajiri kwa wote wamwitao.
Not the preacher who calls upon him, or maybe the preacher who calls upon him. He is rich unto all who call upon him.
Myahudi, Myunani, mshirika, pasta,
The Jews and the Gentiles, a follower, a preacher,
yeyote amwaminie, popote ulipo umwitapo kwa imani, na uwe na haki na kusikia.
anyone who believes in him, wherever you call him upon, by faith, and be sure that he hears you.
Maana alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona, na uamini hivyo.
Because it says, you ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find. And you believe that way.
Hasemi pasta bisha utafunguliwa, hasemi pasta omba utapewa, hasema tafuta utaona.
He doesn't say the preacher to knock, it shall be opened. He doesn't say the preacher to pray and be given. He doesn't say you seek, you shall find.
Anasema wewe na mimi, Myahudi au Myunani, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona, ombeni mtapata.
He says you and I, the Jew and the Gentile, knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find. Ask, you shall be given.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na hakika hiyo.
Be sure with that.
Hasemi mapasta ombeni mtapata.
He doesn't say the preachers to pray, you'll receive.
Yeyote yule, tusomee hapo
Anyone. Read for us.
Warumi 10:12 uendelee mpaka
Romans 10:12 downwards.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
basi, wacha hapo.
For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wana shida kweli,
Fine. They have a problem with them truly.
lakini wanasema wamuiteje huyo Mungu?
But they say, how will they call upon God?
Utaona wanakimbilia huko kwa mburuga, maana hawana imani kwa Mungu.
You see, they are running to the shrines because they don't have faith in God.
Na hiyo imani kwa Mungu hawana,
And they don't have faith in God
maana hawajamsikia Mungu.
because they've never heard about God, His power, where it is.
Uwezo wake uko wapi? Wamuite Yesu awaokoe?
To call Jesus to save them.
Hawana imani naye, maana hawajamsikia, hawajaambiwa uwezo wake uko wapi, hawajasikia neno lake.
They don't have faith in Him because they've never heard about Him. They've never been told His power. They've never heard His word.
Haleluya! Na walisikia kutoka wapi?
Hallelujah. And from where will they hear?
Mhubiri ndio anasema tusijihubiri wenyewe, bali Kristo kwamba ni Bwana.
The preacher. That's why it says, let's not preach about ourselves, but Christ is the Lord.
Watu wawe na imani kwa Yesu na Mungu Baba, waweze kumuita popote pale walipo.
People to have faith in Jesus and the Father God. That they call upon Him wherever they are.
Haleluya! Kwa hivyo ukiona mtu anakaa kanisani lakini hana imani, shida ikija na wasiwasi, badala ya kumuita Yesu Kristo amuokoe, amejaa wasiwasi, hana imani kwamba Yesu anaweza.
Hallelujah. So you see one in church, but he doesn't have faith. When the problem comes, worried. Instead of calling upon Jesus to save him, he's full of worries. He doesn't believe Jesus is able.
Kwa nini hana imani?
Why?
Maana hajasikia la Yesu.
Because he has never heard of Jesus.
Na atalisikia kutoka wapi?
And from where will he hear?
Kwa mhubiri.
From the preacher.
Huyu mtu hana amani na huyo mhubiri.
This one doesn't have peace with the preacher.
Ikiwa hapo kuna mhubiri ahubiria la Yesu, tena mtu hana imani ya kupata mema, na mhubiri ananena ya Yesu, sasa huwa yeye huyu mhubiri kwake si mhubiri.
If there's a preacher preaching about Christ, then one doesn't have faith to get good things. And the preacher is preaching about Jesus. Now that way, this preacher is not a preacher to him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mhubiri anenaye la Yesu, aaminishaye watu la Yesu, lakini mmoja yuko mule hapati imani, maana hasikii la Mungu.
There's a preacher that's speaking of Jesus, making people believe in Jesus. But one is there, doesn't get faith because he doesn't hear the word of God.
Utasikiaje mtu ambaye, amen, humuoni ana la Yesu moyoni mwake?
How will you hear from one? Amen. You don't see as a word of Christ in him.
Kama yule mama aliyekutwa kisimani, nipe maji ninywe.
Like that mother. Give me the water to drink.
Sema wewe una maji kweli?
She said, truly, do you have water?
Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria.
You are Jew. I'm a Samaritan.
Tangu lini watu hao wachangamane?
From when did people interact?
Yesu hakusema kitu mpaka mama huyu alipoamini,
Jesus never said anything till this mother believed.
mpaka alipoona wewe amuone huyu nabii.
Till she felt this a prophet.
Alihubiri kwa masaa mengi,
He prayed for so many hours.
lengo aondokewe na kumuona Yesu ni mtu wa kawaida.
The idea to be, at least to, not to feel Jesus is an ordinary man.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria.
She said, you are a Jew.
Tangu lini watu hawa kuchangamana?
From when did these people interact?
Kama ungejua akwambiaye nipe maji ninywe, wewe ungenipa maji nami ningekupa maji ya uzima.
Would you have known? Whoever is asking you for the water, you would have given him the water, and I've given you the water of life.
Wapi?
When?
Baba yetu Yakobo, baba yetu Yakobo, mwalimu wa Biblia, alikunywa kisima hiki, maji ya kisima hiki, yeye na watu wake na kondoo zake.
Our father Jacob, the master of the Bible, drank the water from this pool, the water from this pool, him with his people, and all his sheep.
Leo wewe wasema una maji, utanipa mimi nisisikie kiu tena?
Today, you'll give me the water never to feel any thirst.
Utayapata wapi?
Where will you get the water from?
Mama, kama ungejua akwambiaye nipe maji ninywe ni nani?
Would you have known, Mama? Whoever is asking for the water from you.
Ah, wapi tena?
Okay, nothing like that.
Kisima hiki ni kirefu hiki, wewe huna hata kamba ya kufunga bakuli.
And again, this well is very deep. You don't have the rope.
Kwanza bakuli huna la kufungia kamba ndio.
At least you have the bucket with you.
Na hili langu sikupi, maana mimi ni Msamaria.
And I won't give you mine because I'm a Samaritan.
Utayapata wapi hayo maji?
Where will you get the water from?
Maana paka uwe na ndoo na umefunga kamba ndefu uitie ndani.
Because it's until you have the bucket with you, then you dip in the you don't have the bucket with you, there's no rope with you.
Ndoo yenyewe huna, kamba huna, utayapata wapi hayo maji?
Where will you get the water from?
Mama wewe ungejua ni nani akwambiaye akupe maji ninywe,
Mama, would you have known who is asking for the water? To be given the water.
ungenipa maji nami ningekupa maji ambayo ukinywa hayo utasikia kiu tena.
You would have given me the water. And I would have given you the water. Should you drink that, you'll never feel thirsty anymore.
Akajaliwa kuamini, yaani maji ambayo
She was enabled to believe.
sitasikia kiu tena,
So I'll no longer feel thirsty.
sisi itakuwa nimepumzika mimi na mitungi ya kubeba kila siku,
Now that I will have rested that way from carrying water every day,
niwe ninaishi tu bila kusikia kiu.
that I just stay without thirst.
Na kule anatoka ni safari ya mbali, hata shingo inamuuma kwa kuchota maji kila siku.
And it's a very long journey where she came from.
Sasa huyo ana maji ya kuwa mimi sitasikia kiu tena.
Very far. So this one has the water that I'll never feel thirsty anymore.
Ameaminishwa na Mungu kwamba ana maji ya kumpa mtu hata asisikie kiu tena.
She has been made to believe in that of God, that she'll never feel thirsty anymore.
Akaingiwa na njaa ya kupata maji hayo.
Should she be given that water? So, okay, give me that water.
Haya, nipe hayo maji. Yaani unasema mimi nisisikie kiu tena,
So you say, I'll never feel thirsty anymore.
mzigo wa kubeba kila siku nipumzike,
The luggage and the burden of carrying the water, I rest from it.
maana hajaandikiwa maid na safari ni ya mbali.
Because there's no maid servant and the journey is very long.
Akapewa kiu ya kutaka, akajaliwa kuamini hayo maneno.
She was given the thirst to desire. She was enabled to believe in those words.
Kaona basi huyu ni mtu wa kushangaza, ikiwa anaweza kumpa mtu maji hata asisikie kiu tena, basi aonekana huyu mtu amezidi Yakobo.
So this must be an amazing man. If he can give one the water never to feel thirsty anymore. So this must have surpassed Jacob.
Haya, nipe hayo maji.
Now give me that water.
Bwana Yesu akasema ehe, amepokea, ameamini.
The Lord just said now, she has received, she has believed.
Amen.
Amen.
Kaniitie mumeo,
Call for me your husband.
kaniitie mumeo.
Call for me your husband.
Anajua wewe
And I know you.
ulikuwa na watano, hata ule naye si wako.
You had five, and the one you have is not yours too.
Akasema, ah, umesema kweli, mimi sina mume.
She said, you have said the truth. I don't have the husband with me.
Akamwambia mimi sina mume.
She told him, I don't have the husband.
Akamwambia umesema kweli, maana ulikuwa na watano, hata uliye naye si wako.
She was told, you said the truth because you had five, and the one you have is not yours too.
Umeambiwa na nani?
Who told you?
Ndio akasema naona kweli wewe ni nabii.
Doesn't she said, truly you're a prophet.
Amen.
Amen.
Akapewa kushangaa, maana ametabiriwa maneno hajasikia.
She was given to be amazed because she has been prophesied to the things she's never heard.
Wewe umekaa kanisani, hujatabiriwa maneno, hujaona Mungu yuko hapa, Mungu wa missionary hujamuona tangu mkiri Yesu kuwa ni Bwana, kwamba ni Mungu wa kuokoa.
You stay in church. Haven't you been prophesied to some stuff? Haven't you seen God here? God of missionary. Haven't you seen him? From the time you confess Jesus to be the Lord, that is a saving God.
Haleluya!
Hallelujah.
kwamba
that
kukaa chini na kuungama dhambi kweli ni la Mungu hili.
sitting down and confessing your sin is of God.
Hujakuwa na jambo laonekana kama haliokoki
Haven't you had something difficult to do?
na Mungu akakuonyesha dhambi na ukaenda kuungama, na kweli ulipoombewa ukaona muujiza.
Then God projected the sin to you and you went by to confess, and once you are prayed for, you saw a miracle coming out.
Je, una hakika hili neno la Mungu sasa?
Are you sure this word is of God now?
Uendelee kuliamini.
You continue believing in it.
Amen.
Amen.
Kwamba ukiona unaomba jambo na haliji na una imani huwa kuna kizuizi, ni dhambi.
That when you are asking for something, it doesn't come, and you have faith with you, there must be a hindrance, that is sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa uwe na hakika
Now you should be sure
kizuizi cha mtu ya mema yake ni dhambi zake.
somebody's hindrance to good is his own sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alifuta hati ya hatia ya dhambi.
And Jesus erased the handwriting of ordinances.
Tuziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki.
When we confess our sins, he's so faithful and just.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikaja hapa nikaambiwa, kijana, huu si uchawi, asima hii si uchawi, TB hizi si uchawi.
That's why I came here. I was told, young man, this is not witchcraft. Asthma is not witchcraft. Tuberculosis is not due to witchcraft.
Je, una amani na babako na mamako?
Do you have peace with your father and your mother?
Nikasomewa Biblia hapa.
The Bible was read to me.
Mungu anasema, enyi watoto, heshimuni baba na mama, tii baba na mama, heshimu upate heri ukae siku nyingi duniani.
God says, you children, honor your father and your mother, obey your father and your mother, honor that it should be well with you, then you live long.
Huna heri maana huko heshimu baba na mama.
You have nothing because you never honored your parents.
Yaweza kuwa hata baba yako akienda Mombasa, watamani arudi amebebwa amekufa huko.
Maybe whenever your father goes to Mombasa, you desire him coming dead.
Kashangaa na huyo mhubiri.
I was surprised with this preacher.
Na ndivyo vilivyo kabisa.
And that is the exact story.
Amen.
Amen.
Anasema si babu yako anakuroga.
He says, not your grandfather bewitching you.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake.
It's only because of sin.
Anasema haya sasa nitakuombea, na Mungu akikukumbusha lolote lile
He says, now I'll pray for you. And should God remind you anything
linalofanana na hayo au mwingine, nimekupa mfano tu mimi.
that resembles this or anything else? It's just an example.
Nikamwambia hata usiniombee kwanza.
I told him, don't pray for me first.
Ni mgeni mara ya kwanza, nikamwambia hata ngoja usiniwekee mkono.
I'm still a visitor, but I told him, don't pray for me first.
Maana hayo uliyosema haya,
Because whatever you say,
vile unavyosema kwamba mtu akikosa amani na baba
the way you say one should, when one lacks peace with the father and be bitter to him, where I am right now, when I hear my father's voice
awe na uchungu naye, mimi hata hapa nilipo nikisikia sauti ya baba anaongea nasikia moyo unawaka wa,
talking from far, my heart is burning because an enemy to me.
maana ni adui kwangu, nimejaa uchungu na yeye.
I'm full of bitterness to him.
Akasema ehe, ndio maana kifua chako hakina amani, wafa kwa uchungu wa roho.
He said, now that's why your chest is not at peace. You are dying because of this vexation in the spirit.
Nikamwambia na huu uvimbe sehemu za siri, maana hivi waniona suruali lakini nimefanya kufunga funga maneno huko chini.
I told him, what about the swelling in my private part? Because there's something I'm hiding in me. He testified to me, some things are brought
Akanishuhudia mambo mengine yanaletwa na michezo ya huko katoto katoto,
by the games, the childish games.
na ni watu jamii moja.
And these are people from the same family. Okay.
Nikamwambia hayo nayo ndio hivyo yalivyo.
I told him that is exact.
Yale yaliyokumbushwa nikamwambia.
Whatever is reminded, I told him.
Nilipoombewa
When I was prayed for,
mkutano huo haukuisha, Pasaka ya kwanza mwaka wa 76,
before the end of the crusade, first Easter 1976, before the end of the swelling went away.
mkutano huo hujaisha, ule uvimbe huu kapona. Haleluya!
Hallelujah.
Nimeaminishwa la Mungu kwamba Mungu anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini asiungamaye na kuacha atapata rehema.
I've been made to believe in the word of God, that God says, one who covers his sin will never prosper, but him who confesseth and forsaketh will get the mercy.
Nikaamini hii ni kweli.
I believe this is the truth.
Dhambi ndiyo kinachomtesa mtu, si kurogwa.
Sin is what persecutes one, not witchcraft.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka kesho ninapohubiriwa dhambi yangu,
Even tomorrow, whenever I'm preached to my sin,
nimeomba inanihukumu, naenda kwa pastor.
I've prayed it's condemning me, I go to the preacher.
Maana kinasema chuo,
Because the Bible says,
mkiziungama dhambi zenu, wawili mkipatana, lolote mkiomba, Bwana anafanya.
when you confess your sins, two of you meeting, whatever you pray for, the Lord will make it happen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema wamuiteje yeye wasiyemwamini, na wamwamineje yeye wasiyemsikia, na wamsikieje pasipo mhubiri?
That's why he says, how will they call upon him? Him they don't believe in. And how will they believe in him? The one they don't hear from. And how will they hear without a preacher?
So mhubiri ni kiungo muhimu.
So the preacher is a very vital organ.
Haleluya!
Hallelujah.
So wahubiri, aminisheni watu Yesu Kristo.
So preachers make people believe in Jesus Christ.
Mtu akose mwenyewe maana hakupokea, lakini usiwe wewe unayejihubiri wewe mwenyewe.
Want to lack on his own. But don't preach about yourself.
Yesu Kristo ndiye aliyechukua dhambi zetu.
It's Jesus who took our sins.
Mtu apotee maana hakuamini, lakini wewe umemhubiri Kristo Yesu kwamba ni Bwana.
One to perish because he never believed. But to preach Christ is the Lord.
Akiamini ameamini Yesu Kristo, atapata imani kwa Yesu na atamkiri yeye popote alipo, kwa sababu amemkiri huku moyoni akiamini sawa sawa na neno lake, atapona anapomwita popote pale.
When he believes in him, Jesus, he'll get faith in Jesus and he'll confess him wherever he is. And because he has confessed with the faith in his heart, according to his word, he'll be healed whenever he calls upon him.
Hata wewe huko karibu atapinga shetani kwa neno la Mungu,
Even if you're not close, he'll oppose the devil.
maana alisikia la Mungu
Because he heard the word of God
ulilolinena wewe mhubiri.
that you spoke to him.
Kwa hivyo tuaminishe watu Yesu.
So let's make people believe in Christ.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tusije tukawa na hatia mbele za Mungu.
Lest we are counted sinful before God.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo tuje tukaombe.
Read for us again the same.
Anasema, tusomee.
He says, read for us.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call upon him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Amen.
Amen.
Without a preacher.
Without a preacher.
Nasikia kizungu hicho. Wamwiteje wasiyemwamini?
How will they call upon him before believing?
Wamwaminije wasiyemsikia?
How will they believe without hearing?
Wamsikieje pasipo mhubiri?
How will they hear without a preacher?
Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria.
You are Jew, I'm a Samaritan.
Tangu lini watu hawa kuchangamana?
Since when did they interact?
Mwingine amani yake ni mhubiri wa kwao,
One believes in the preacher from their place.
Mluya wake na mchonyi wake na mtaita wake, ndio atakunguta yote yake ya ndani.
His Luhya person and his Chonyi preacher and his Taita preacher. That's when he'll shake everything from inside.
Lakini wa kabila ingine hasikia amani kumwambia yake ya ndani.
But from another tribe, she doesn't feel free to share to him.
Amen.
Amen.
Maana yeye ni Myahudi, hachangamani na Msamaria.
Because a Jew, he doesn't interact with the Samaritans.
Utaona huyu mtu hataokoka huyu.
We'll see this one will never be saved.
Wachangamana na huyu maana ni Myahudi mwenzako, na pengine hiyo shida yako hiyo inataka mwalimu, si nabii,
Find you interacting with this one because it's your colleague Jew. And maybe your problem needs a master, not a prophet.
inataka maonyo, na mwenye karama ya maonyo ni yule Msamaria uonaye wewe hamchangamani naye,
It needs warnings. And one with the gift of warning is a Samaritan you feel you don't need to interact with him.
ndiye ana karama ya kukuokoa wewe.
Is the one with the gift to save you.
Maana hili ulionalo lafaa maonyo hili.
Because what you have ought to be warned.
Nawe wasema huyu si mkwetu huyu, wangoja mkwenu, Msamaria wenu na Myahudi wenu.
And you say this doesn't come from our place. You are waiting for your own person. You are Samaritan.
Ndio utaona imani kwa Yesu haiji.
That's why you don't have faith in Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana huna imani na mhubiri.
Because you don't have faith in the preacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo aminisheni watu Yesu.
Now, make people believe in Jesus.
Mtu asipokee yeye mwenyewe, lakini unamwambia ya Yesu.
One should not receive on his own, but you are telling him of Jesus.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Kwa hivyo tunaenda kwa maombi.
So, we are going for prayers.
Barua ziko hapa, zingine ziko kwa sanduku pale.
The prayer requests are here. Some are there in the box.
Mungu wa mwanzilishi wamemkimbilia yeye Mungu wa mwanzilishi, wakiwa na imani ya kwamba ndugu zetu wakiomba huko tutapata haja za moyo wetu.
God of the founder. The refuge to God of the founder. Being sure that should our brethren pray there, we'll get our heart desires.
Mungu awape haja za mioyo yao, maana wana imani na huyo Mungu wa mwanzilishi, na sisi nasi wana imani nasi kwamba tukimuomba Mungu atafanya.
God to give them their heart desires because they have faith in him, God of the founder, in us too. They believe whenever we pray to him, God will make it happen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana wameleta vilio vyao wakiamini wandugu huko wakiomba Mungu atafanya.
That's why they brought their cries. Believing should brethren pray, God will make a way.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu atafanya.
God will make it happen.
Mungu atafanya na watapata kwa imani zao.
God will make it happen. And they'll receive by their faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena ombi letu lile hatuliachi tu.
And again, we don't forsake our prayer him.
Bwana Mungu wa baba mwanzilishi atuokoe na kila neno lisilofaa, atuponye na kila jambo lisilofaa katika kanisa lake, katika serikali zote duniani, kila lisilofaa katika tawala zote duniani, kila jambo lisilo la kufaa, mnyonge kwa mkubwa, Bwana atuokoe nalo, awape wanadamu amani.
The Lord God of the Father, the founder, to save us from all not good and heal us from all not good in his church, in all the authorities on earth, all not good, in all the kingdoms on earth, everything not good, the weak and the great, God to save us from it and give human beings peace.
Uchaguzi ujao, Bwana atupe uchaguzi wa amani, atupe uchaguzi wa amani, atupe uchaguzi wa amani.
Elections forthcoming, the Lord to give us peaceful elections and give us peaceful elections and give us peaceful elections.
Mungu anajua ni nani awezaye kulifaa taifa hili.
God knows who is able to benefit this nation.
Bwana yeye ajuaye.
Lord, him who knows, let him give us peaceful elections.
Mungu atupe uchaguzi wa amani. Sisi letu ni maombi.
Ours is to pray.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu anajua yeye, Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu anajua, ndiye ajuaye roho ya mtu.
Because God knows. God knows. God knows. God knows. That's the one who knows the spirit of one.
Mtu anaweza kuongea hapa kinywani, lakini Mungu anajua rohoni mwa mtu mawazo yake na afikinayo yafikiria na nayo yakusudia, lakini kwa kinywa ananena mengi yaonekanayo mazuri, lakini Mungu ajuaye moyo wa mwanadamu, yeye awe mwamuzi wa haki,
One can speak through the mouth, but God knows his soul, his thoughts, and his mentality, whatever is determined to do. But with the mouth is speaking much. That sounds very nice. But God who knows the heart of a human being, let him be the judge for righteousness and save us and give us peaceful elections
atuokoe, atupe uchaguzi wa amani na mtu atakayefaa taifa letu.
and raise one will benefit our nation.
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen. Indeed.
Na una lako litie hapo ndani.
And you have your own too, including the prayer.
Tena tuombe Mungu wetu kwa neno hili, Bwana Mungu awape watu kupokea la Mungu.
Again, we pray to our God for this matter. The Lord God to give people to receive his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana imani inakuja kwa kusikia.
Because faith comes by hearing.
Mungu awaregeshee watu katika kanisa lake kusikia la Kristo Yesu.
God to restore his people in his church, hearing that of Christ.
Awape kusikia.
Giving them to hear.
Maana imani inakuja kwa kusikia.
Because faith comes through hearing.
Awape kusikia.
Let him give them hearing.
Ndio nakwambia mhubiri, popote pale ulipo,
That's why I tell you as a preacher, wherever you are,
iwe ni lake mtu,
maybe one,
lakini wewe neno la Kristo Yesu.
you speak of Christ.
Atakayejaliwa kusikia atapata imani kwa Mungu.
Whoever will be able to hear will get faith in God.
Mtu akose imani, maana yeye moyoni ana matengano.
One to lack faith, because in his heart he separated.
Huyu ni Msamaria na mimi ni Myahudi.
This is a Samaritan and I'm a Jew.
Apotee mwenyewe, maana yeye mwenyewe hakuamini.
Let him perish on his own because he never believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe nena la Kristo Yesu,
But you speak that of Christ.
na yeyote atakayejaliwa kusikia na wewe umenena la Kristo Yesu, atapona, atapata mema, atapata imani kwa Mungu, atamwita popote alipo, na kwa sababu amemwita moyoni akiamini la Mungu, atapata.
And whoever will be able to hear and who've spoken that of Christ, he'll be healed, he'll get good things, he'll get faith in God, he'll call upon him wherever he is. And because he has called upon him, sure in his heart, in the word of God, he'll receive.
Watu wapewe kusikia, kupokea la Kristo Yesu, wapate imani kwa Mungu.
People to be given to hear and receiving that of Christ Jesus. Let them get faith in God.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Tena wape haja za moyo wote walioleta vilio vyao, na kama una lako litee hapo ndani, mwambie Bwana, ponyavyo watu wako, mimi nami usiniache, niokoe na lile na lile na lile.
And again, let them give the heart desire those who cry. And if you have your own too, including the prayer, tell the Lord, the way you heal your people, me too, don't forsake me. Save me from this and this one here and this one here.
Na Bwana Mungu wetu asiye na upendeleo atafanya.
And the Lord our God, who is no respect of persons, will make it happen.
Na wasi tupige magoti tumuombe Mungu wetu.
I ask you to kneel down and pray to our God.
Omba tusimame.
I ask you to stand up.
Mwanamke akasema,
The woman said,
nimetambua wewe ni nabii.
I've recognized your prophet.
Maana aliposema mimi sina mume,
Like when she said, I don't have a husband,
Yesu akamwambia ni kweli huna mume, maana ulikuwa na watano
Jesus told her, you truly don't have, because you had five and now the one you have is not yours.
na uliye naye si wako. Wewe mhubiri amekuja kanisani,
So the preachers come to church.
bado una maswali, huyu si wa kwetu, si wa kwetu.
You are still questioning it doesn't come from a place.
Hajanena neno ambalo limekushangaza kuonyesha limetoka kwa Mungu.
And he has spoken a word to surprise you, showing that it has come from God.
Angalau ukasema kweli ana Mungu yuko hapa.
At least you would have said God is present in him.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Angalau ukaamini
At least should you believe
ukaingia katika mema.
and get to good things.
Akasema, nimetambua ya kwamba
She said, I've recognized that
wewe ni nabii.
you are the prophet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akapata haja za moyo wake.
She got her heart desires.
Akapona.
She was healed.
Kaenda kwao akasema, njooni muone Mungu.
And she went to their place calling, come and see one who has told me all my affairs
Ameniambia maneno yangu yote niliyoyatenda na hakuna mtu amemwambia.
that I did in hidden,
Maana amepona.
because she has been healed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So let's close our eyes. And one brother to close the service with a word of prayer.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, nashukuru kwa hiyo elimu ambayo umempa mtumishi wako kuzungumuza Baba na katikati yetu Bwana, elimu ya hali ya juu Mwokozi, nasi tumejifunza mengi Babana, maana moyo uliotia ndani mwake Mwokozi ni moyo wa kututakia mema, moyo Babana wa kututakia tupige hatua, mwanadamu apate mazuri katika maisha yake. Maana hayo ndio leo tuitia Mungu wa mwanzilishi, tuyafikirie hayo mema. Tazama tumeishi Bwana Yesu Kristo kanisani, lakini hatusikii lako Bwana, hatulipokee hilo lako Bwana. Tutapona vipi? Tutaokoka vipi? Baba nashukuru, maana hakika kila aliyesikia hilo neno Baba umemjalia, umempa Baba na kule kusikia neno lako na kulipokea na kuwa na uhakika wa mwana wa Mungu Bwana. Maana imani bila Bwana, imani Baba ni kule kuna uhakika, nasi Bwana Yesu hakika umetuumbia hiyo hakika ndani mwetu, ili tukaweza kuyafikiria hayo mema ambayo ulituahidia tangia hapo mwanzo. Baba, tazama ndugu zetu wote waliokukimbilia wakiwa na shida, matatizo mbalimbali Bwana, naamini Bwana kila mwenye haja mahali alipo Mwokozi umepata kumtimizia, maana mtumishi wako ameomba, kanisa lako limelia Babana, tena kwa imani tukiamini Bwana Yesu Kristo hayo yote mahali Bwana Yesu Kristo walipo ndugu zetu Bwana umewafungua, umewaponya. Tazama Bwana, wakati huu tunapoendea uchaguzi mkuu, wale viongozi wa kutufaa Bwana, wewe ujue mioyo na ujue mioyo na maisha ya mwanadamu yoyote Mwokozi. Nashukuru Babana, maana hakika kwa maombi ya mtumishi wako umetuinulia kiongozi Babana atakayefaa taifa letu, atakayefaa Kenya yetu hii Babana, kutuongoza Kristo, tuyafikiria hayo mema. Nashukuru kutuokoa na kila neno ulizofaa katikati yetu Babana na katika nchi yetu Bwana, umetuokoa na kila neno lisilofaa. Zaidi ya yote Bwana, muzidishie hekima nyingi mtumishi wako uliomsimamisha kwa ajili yetu Bwana, zidi kumtumia, zidi kumtia nguvu Babana, aendelee kutufaa katika hilo neno lako la uzima. Tulaze Baba kwa amani familia mwanzilishi pamoja nawe Mungu wa mwanzilishi, na hata hivi sasa tunapoenda kufumukana, tufumue kwa amani e Bwana. Zaidi ya yote utupe kule kusikia neno lako na kulipokea Babana. Huyo aliyesimamishwa Bwana tukampokee kuliko siku yoyote ile Bwana. Ninashukuru nikiamini umesikia na umetenda na umetimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wa mwanzilishi awabariki sote sote sote, atubariki.
Amen, amen.
Amen.